Hivyo ya kimwili, lakini inapokuja huku kwa habari ya rohoni, huku unaposhindwa kujua jema ni lipi, baya ni lipi, madhara ni makubwa. Sikiliza, kuna mtoto anaitwa mtoto kaka wa mwana mpotevu. Yule mtoto hata haki zake alikuwa hajui. Siku alipoona baba yake anamsherekea yule aliyeenda mbali, akapoteza mali na fedha, akarudi amechoka, yeye ndani yake palikuwa na hukumu kubwa sana, kwa sababu yote aliyofanyiwa machoni pake huyo kijana hakustahili huyo ndugu yake. Kama huyu baba yake angekuwa amekufa, akamkuta wakati anarudi huyu mwanampotevu, akamkuta ni kaka yake tu, na kuambia lingekuwa ni janga kubwa, na janga hilo lingekuwa ndio janga la watoto wa mitaani. Yaani huyu prodigal son angekuwa mtoto wa mtaani kama angemkuta kaka yake. Lakini baada ya zile sherehe zote, mtoto huyu kaka anaanza kulalamika. Mimi nimekaa hapa, nimekutumikia siku zote, lakini hujanifanyia chochote, hujanipa chochote. Baba anashangaa. Ina maana hujui mema niliyokuwekea yako mikononi mwako kama yalivyo mikononi mwangu. Kumbe hapa mimi nilichokuwekea kwamba katika mbingu zangu una uwezo wa kuchukua chochote, lakini limitation haikuwa kwa baba anaye provide. Limitation ilikuwa kwenye akili zisizojua ana nini hana nini. Bwana asifiwe. Ndio maana unahitaji kumfahamu sana Mungu, kwa sababu ni kwa faida yako. Kuna mambo ambayo tayari umeshapewa ila hujui, tayari ni ya kwako ila hujui. Ukienda kwenye maombi unasema, Baba, kwa nini mimi hujanipa? Kwa nini hujanipa Baba? Kwa nini hujafanya Baba? Mbona yule? Baba anashangaa. Mbona ni mwanangu, nimekupa kila kitu, ni ufahamu wako, bado ni wa kitoto. Leo kwa jina la Yesu tunakataa kuwa watoto wachanga tusiojua mema, tusiojua mabaya ambayo yako mbele yetu tuweze kuyapambanua. Usipojua kupambanua mema na mabaya, utachanganya mambo. Ndio unakuta oh God, mtu anafikiri kulala na mwanamke ni advantage. Kwamba kulala na mwanamke ni raha, mwanamke ambaye sio wako. Mtu anaweza akafikiri ni raha, lakini hawezi kupambanua jema na baya. Kwa sababu alalaye na mwanamke alala na moto juu ya kifua chake. Anasema kila alalaye na mwanamke huyo ni mpumbavu. Anasema ikiwa mtu analala na mwanamke wa mwingine, oh God, tukiwa kule duniani tutasema kwamba huyu mtu afanyiwe nini? Kwa sababu kama angekuwa ameiba ng'ombe tungesema lipa ng'ombe. Lakini kulala na mwanamke wa mwingine, huwezi kulipa ng'ombe, kwa sababu madai ya kulala na mke wa mwingine inahitaji fidia ya uhai wako mwenyewe. Hivi naongea? Kuna nguvu ya kupambanua jema lipi, baya lipi. Sasa tunapokuwa kiroho, tunapokuwa na hatua nyingine kiroho, tunaweza kupambanua kwamba jema ni lipi na baya ni lipi. Oh God, nina uwezo wa Pambanua kwamba nitoe shilingi ngapi kama sadaka yangu, kwa sababu hizi sadaka ni mtego. Lazima uwe na nguvu ya kupambanua, na hii inaonyesha maturity kwamba nimekuwa utoaji wangu wa sadaka, kwa sababu mtego uliopo, sadaka ni siri. Tunapokuja kutoa, kila mtu amekunja, mwenzake ajui anatoa nini. Na huu ndio ushindi unaolinda ujinga, kwa sababu nimewahi kuona kwa macho wakisema, jamani, kila mtu sasa ni harambee, kila mtu sasa hapa hadharani sema unachotoa. Hakuna mtu anatoa kwa hafifu, kwa sababu utasema hadharani mbele ya watu. Lakini inapokuja jamani, tutoe sadaka sasa ni siri, unaingia kwenye mkoba wako pale unaiona 100,000, unaiona 50,000, unaiona milioni. We unaenda kwenye 2,000 unasema itawatosha leo. Hata hivyo ushakusanya nyingi sana, itawatosha leo. Umeshindwa kupambanua jema na baya kwa sababu ya kima cha uchanga unachotembea nacho. Lakini pale ninapokuwa nitaanza kujua kwamba hii sio mbele ya wanadamu, sasa ni mbele ya Baba Mungu provider. Lazima nimpe kilicho chema, siwezi kumpa chochote, kwa sababu hata kama ningechukua sadaka yangu kilema, nina mbuzi pale nyumbani kilema, nikampelekea mjumbe wa nyumba 10 10, atasema he, we mama mchawi, umeniletea nani mbuzi mlemavu, alafu ni kipofu, alafu anaumwa. Ataniambia rudisha mbuzi wako. Lakini inapokuwa usiri, hamna mtu anayetukagua, tayari tunamletea Mungu mapooza. Lakini yale mapooza yanaleta taswira juu ya maisha yetu. Ninapopambanua vitu vya usiri na vitolea macho, ninakuwa niko very smart kwenye vitu vya usiri. Oh, naongea na mtu mmoja. Piga makofi kwa Roho Mtakatifu. Mimi nilipotambua hili, mimi kama siku sina sadaka nzuri, ninaandika. Nachukua bahasha naandika ndani 50,000. Naandika. Ikifika Jumatatu, Alhamisi natoa. Lakini siwezi kumletea Mungu chochote kwa sababu ninajua mema na mabaya, namna ya kupambanua, kwa sababu mimi nimevuka maziwa, sasa ninaishi kwa chakula kigumu. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo anasema, mbona muda mwingi umepita? Muda mwingi umepita. Huyu mtu amekaa kanisani muda mwingi. Kwa hiyo matarajio ya mbingu, kwa sababu ni muda mwingi sasa, kwamba sasa utakuwa mwalimu. Oh, kuna mtu umekaa naye hapo ni mwalimu. Muulize kwenye wokovu umekaa miaka mingapi hapa? Hebu muulize akupe hiyo figa. Ana sifa ya kuwa mwalimu? Kama ana sifa ya kuwa mwalimu, mpigie Bwana makofi. Sasa alipoenda akawakuta watu wamekaa umri ambapo kikawaida Paulo anaona kwamba kwa umri huu lazima uwe mwalimu. Bwana asifiwe. Umeshawahi kujihoji umri wako na kitu kinachoendelea kati ya wewe na Mungu? Kwa sababu umri unapopita unatakiwa wewe uwe kielelezo, uwe kielelezo, uwe somo. Sio kwa sababu umesimama hapa mbele, yani maisha yako ni darasa.
Mtu anapokuona anaona njia za Mungu ukitembea, ukiongea, ukivaa, unavyoingia kanisani kwa muda unaotakiwa. Lakini inawezekana umekaa miaka mingi kanisani, umezoea Jehova, haujisikii chochote, umekufa ganzi. Kwa unakuja muda unaotaka. Wakati tukishakubaliana kwamba ibada ni saa 1, mbingu tayari ziko hapa. Kwa hiyo mgeni rasmi mwenyewe, mtawala yuko hapa, anayeabudiwa yuko hapa. Kwa hiyo wewe unaingia nyuma yake, tayari unajionyesha huwezi kupambanua jema na baya. Hey, naongea na watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ukumbuke wanaokwenda hospitalini, unasema naenda Moi, kukutana na daktari wa mifupa. Unaingia saa ngapi? Saa 4. Unaingia muda unaotaka. Daktari atakuwa anaingia saa 3, wewe saa 11 umetinga pale. 11. Umefikaje utajua wewe, lakini 11 utakuwa pale na adabu na heshima unasubiri. Lakini mbingu zinazokupa uzima, zinakupa raha, zinakupa afya, zinakupa manono, zinakupa utukufu, zinakupa kila namna ambavyo wanadamu hawezi kukupa, wadaktari wa mifupa hawezi kukupa. Unakuja muda unaotaka. Kushindwa kupambanua mema. Piga makofi kwa Roho Mtakatifu. Kuna mtu Mungu anasema na maisha yake mahali hapa. Hatufanyi tunavyotaka. Tunapofanya tunavyotaka ni maachilio ya utoto. Bado sisi ni watoto kwenye fahamu zetu. Hatujamjua alivyo mkuu na mwaminifu. Hatujajua ni kwa ajili yetu, sio kwa ajili yake. Mimi nakuhakikishia, toa 2000 yako mwaka mzima, Mungu anabakia kuwa Mungu. Oh. Kwa kinachoonekana tunapotoa sio kwa ajili yake, ni kwa ajili yetu. Kwa unapopambanua ndipo utaanza kuona sio kwa ajili yake, kwa kuwa yeye mali na fedha na dhahabu vyote ni vya kwake. Ni Mungu asiyehitaji kitu, lakini anaitaka mioyo yetu imwelekee, akatupa kanuni. Kwa utakiwe kuzuga. Oh Jehova, mwambie jirani yako, jua kupambanua mema na mabaya. Unapokutana na namna yoyote ya kutofautiana, ni kweli tunaishi pamoja. Hakuna aliyeko hapa anayeweza akafanya exactly kama mwingine anavyotaka. Hayupo. Kila mtu anafanya kwa namna yake. Sasa ndipo makosa yanapozaliwa. Yes, kukoseana kupo, lakini tunamalizaje? Tunamalizaje? Lazima hapo kuwe na uwezo wa kupambanua mema na mabaya, kwa sababu naposhikilia kosa, anayeathirika ni nani? Oh God. Wewe unaweza ukafikiri kosa limetokea, anayeathirika ni yule aliyekosea, lakini nataka nikwambie, hata wewe uliyekosewa, hata wewe uliyekosewa, kuna namna umeathirika. Unaweza ukajikuta hauna uhuru, ulikuwa unatoka hapa mbele kucheza na una dansi kweli kweli, lakini kwa sababu ya lile kosa sasa hivi huwezi. Ulikuwa unakaa siti ya mbele, sasa hivi unakaa kule dirishani ili mlango uwe jirani, kwa sababu tu ya lile kosa. Lakini kuna ibada nyingi zinakupita kwa sababu ya lile kosa. Kwa anayetakiwa kutengeneza sio huyu aliyekukosea, ni wewe uliyekosewa. Lakini lazima uwe na uwezo wa kupambanua, kwa sababu makosa yanaua.
Waulize waliolala Ocean Road watakwambia. Waulize walioko Mloganzila, waulize walioko Muhimbili watakwambia kinachowapeleka mpaka leo hawainuki pale, watakwambia ni makosa walioshindwa kuyatawala. Namuona mtu anayejua kupambanua mema na mabaya. Haleluya. Namuona anayejua kupambanua mema na mabaya. Unapoweza kupambanua mema na mabaya, ndipo unapoportray a real picture kwamba unatembea na akili ya Mungu. Unapoonyesha kwamba unaweza kupambanua mema na mabaya, ndipo unapoonyesha wewe unatembea kwa hekima ya mbingu, umevuka utaratibu wa kibinadamu, kwa sababu binadamu hawajuagi jema wala baya. Wenyewe wapo tu, wanaweza kufanya yote, ndio maana wako kwenye hatari usiku na mchana, lakini siye wewe. Bwana amekupaka mafuta ya neema ya kukua ili uweze kupambanua mema na mabaya katika jina la Yesu. Haleluya! Mchapie Bwana makofi na sifa. Kwa hiyo unapokuwa mtoto utadumu kwenye maziwa. Unadumu kwenye maziwa kwa sababu chakula kigumu hakikuandaliwa kwa ajili ya watoto. Chakula kigumu kimeandaliwa kwa wale wenye nguvu ya kupambanua, wale matured Christians. Hao ndio wameandaliwa hiyo special meal Jehova. Lakini maziwa sasa, unajua maziwa haunywi peke yako. Unapokuwa kwenye stage ya maziwa, lazima awepo mtu wa kukunywesha, wa kukunywesha, wa kukunywesha. Yaani wewe mwenyewe huwezi kujisimamia. Huwezi kukaa nyumbani usome Bible. Huwezi kukaa nyumbani utafakari neno. Huwezi kukaa nyumbani usikize mafundisho. Kila siku lazima utumiwe message. Kila siku ukumbushwe. Antipisi message zake ndefu zile. Usipozipata zile uinuki. Imizwa imizwa. Jamani, leo maombi ni Jumatatu, Revival Monday. Utamuona Bwana anakuzukia na kwambia uponyaji na nguvu zitatembea na wewe. Kibali cha Bwana iko juu yako. Njoo, njoo na mwingine. Ndio wasema, oh jamani, ngoja niinuke. Kwa nini? Umezoezwa maziwa. Wewe mwenyewe hujiwezi. Lakini leo kwa jina la Yesu tunaweka mpaka. Sisi sio wa maziwa, kwa sababu muda wetu umepita sana. Tunataka kujiingiza kwenye chakula kigumu ili tuweze kupambanua mema na mabaya mbele ya uso wetu katika jina la Yesu. Haleluya. Shangilie Roho Mtakatifu. Lakini hatua za kiroho ukuingiza kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Hatua za kiroho ukuingiza kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Tutasoma kidogo maandiko ili tuweze kuona Bwana anavyotubariki. Fungua Efeso 4. Efeso sura ya 4. Kuna mtu ananifuata pote ulipo? Kuna mtu ananielewa hapa? Roho wa Mungu anamhudumia mtu mmoja mahali hapa. Na huwezi kuwa wa kawaida. Kadri unavyopambanua mema na mabaya, ndivyo magonjwa ya wazee hayawezi maisha yako. Kwa sababu kuna magonjwa, watu wa Mungu, kuna age hawezi kupata. Hayo magonjwa yakupata ni kwa sababu wewe mwenyewe umeyataka. Kuna magonjwa ya kiuno hayawezi kupata mpaka uwe mzee una miaka 80. Mimi ndo nitakubali unaumwa ni kiuno, nitakuombea. Lakini miaka 20 unasema unaumwa kiuno. Wewe umeita mwenyewe hayo magonjwa ya kiuno, sio fungu lako, Sio saizi yako. Hicho kiuno kimekuwaje mpaka kikauma sasa? Haiwezekani. Mara unasema oh, mi mabega, mabega yangu siwezi kuinua, mabega mazito. Oh my God, hayo ni magonjwa ya wazee. Mama yangu mama Nyamaroba ana miaka 80 na ndio akiniambia miguu inauma, namwambia mama, Mungu akutie nguvu. Unaweza, unaweza mama, endelea kupambana. Sasa wewe ni kuencourage kwa lipi? Unahitaji kutoka hapo, kwa sababu kinachokufanya au magonjwa yapate ni hali ya uchanga ulionao. Uchanga ukiisha, ugonjwa umepotea. Hivi naongea na watu wa Mungu. Kuna magonjwa hayatakiwi kukaa kwako. Hata magonjwa sijui oh, overbleeding. It's not for you. It's not for you. Mimi nimekataa, mtumishi wako hapa, nimekataa. It's not for you. Hicho kitu lazima kikuache. Wala sio kwamba kwa sababu umeombewa. Wewe amua tu kuvuka kwa habari ya mwendo wako na Kristo. Vuka, nenda dimension nyingine, utaanza kuona tumbo lako hata hautajua hayo magonjwa yaliondoka lini. Waachie wenyewe. Wewe sio ya kwako. Haleluya, sio ya kwako. Tutasoma kidogo maandiko. Tumefika Efeso sura ya 4, tutasoma hapo mstari wa 13 mpaka wa 15. Nataka kila mtu asome kwa sababu hapa kuna kuinuliwa sana. Tutaanza mstari wa 13 mpaka wa 15. Moja, tusome. Amen. Nitasoma kwa makini ili uelewe. Anasema hata na sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu. Na kumfahamuje? Sana. Hata kuwa mtu mkamilifu. Kumbe unamfahamu sana, ndipo unapokuwa mtu gani? Mtu mkamilifu, sio baada ya kufa, ukiwa hapa duniani. Kwa sababu ukamilishwa kwa matendo yako unakamilishwa kwa lile neno linalokaa ndani yako. Hata kufikia kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, ili tusiwe tena watoto wachanga. Haleluya. Tukitupwa huku na huku, tukichukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila za watu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifata njia za udanganyifu. Lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata kumfikia yeye katika yote, yeye aliye kichwa, Kristo. Haleluya. Sasa hapa tunahitaji kutoa macho, kwa sababu kuna siri ya kututoa kwenye uchanga. Anasema ili tusiwe tena watoto wachanga. Haleluya. Nataka useme kwa sauti, sema ili nisiwe tena mtoto mchanga. Inanipasa kumfahamu sana mwana wa Mungu na niishike kweli katika upendo, niwe mtu mkamilifu hata niweze kufikia katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo.
Sio baada ya kufa. Sasa. Hebu piga makofi kwanza. Jana niliwaambia kuvuka katika uchanga hakumhitaji mtu aende Nigeria. No. Hakumhitaji mtu aende Amerika. Unatakiwa wewe uwe na Bible yako, kuwa na vina, kuwa na kimo ndani ya Bible yako. Hapa ndipo kwenye ukamilifu. Bwana asifiwe. Hapa ndipo kwenye ukamilifu wa kuishi maisha ya raha, amani, utoshelevu. Kuna adhabu my dear, hautakaa zikupate, utazisikia kwa wengine. Sijui moyo unauma, moyo unauma, sijui nimeumia, sijui na uchungu, sijui unajisikia vibaya, sijui nini. Utasikia kwa watu. Yani inafika mahali, haleluya, moyo wako umejaa sherehe from January to December. Kwa nini? Umeamua kumfahamu sana mwana wa Mungu. Hapo ndipo kwenye kuzimia kwa uchanga, kwenye kifo cha uchanga, kuna mtu mwingine anatokea ambaye magonjwa hayamuwezi, mateso ya maneno ya watu hayakuwezi, udhia haukuwezi, hukumu hazikuwezi, malango ya huzuni hayakuwezi. Kuna mahali sio kwa sababu umeombewa, umemfahamu sana sana. Haleluya! Nisikie kelele kwa shangwe kwa Bwana. Anasema tukifika level hii ndivyo ambavyo hauwezi kusumbuliwa. Huwezi kusumbuliwa na maneno ya hila, maneno ya ujanja ujanja, maneno ya udanganyifu, maneno ya mkakati ili kuiba nafsi ya mtu, maneno yaliyojaa udanganyifu ili watu waibe hela yako. Kuna mmoja akuamua kumfahamu sana. Usipomfahamu sana ni shida. Na nyinyi sasa hivi watu tu hao wanatoa tu unabii, wanatoa tu unabii. Lakini kuna majira yanakuja, watatokea watu wadanganyifu, watakuwa wanashusha ili jua, watalishusha. Sijajua kama unaufahamu katika level ya uchanga, sijui kama hutawakimbilia hao. Kwa sababu kama tu wanakutolea unabii wakati nabii wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Oh God, ni nani tena ana nafasi ya kutolea unabii? Mtu akinitolea unabii athibitishe kile ambacho Bwana ameshaniambia. Hicho ninajua Bwana ameniambia kwa neno lake. Hicho ninajua. Ukiniambia unakuwa umetia muhuri tu, umeconfirm. Kwa hiyo sitaharakishi, sisumbuliwi na nabii. Siwezi kufunga safari kwenda Malawi kutolewa unabii. Haleluya. Kwa tunapotoka uchanga tunaepuka yafuatayo. Ya kwanza, tunaepuka kukaa katika uchanga wa kiroho. Cha kwanza kuepuka. Cha pili, tunaepuka kuwa tegemezi kwa watu wadanganyifu ambao hawajatumwa na Baba. Ukisoma, nakupa assignment, kasome kitabu cha Petro wa pili kuanzia sura ya pili, utaanza kuona walimu wa uongo wanavyofanya kazi. Yule kwa kitabu cha Petro ameandika vizuri. Lakini kitu cha tatu unachokiepuka ni kuchukuliwa na upepo wa kila elimu.
Unaepuka kuchukuliwa na upepo wa kila elimu. Elimu ni nyingi. Kuna watu waganga wa kienyeji wanasoma Biblia sasa hivi. Elimu ni nyingi. Kuna makanisani kuna mawe ya upako. Kanisani kuna udongo wa upako. Kanisani kuna chumvi ya upako. Kanisani kuna soda ya upako. Kanisani kuna keki ya upako. Kanisani kuna mkate wa upako. Kanisani kuna mafuta ya taa ya upako. Wajinga ndio waliwao. Lakini Bwana amekupa neema katika Penueli hii, hautachukuliwa na upepo wa elimu yoyote. Haleluya! Hautakaa kwenye kifungo cha kutekwa na kila upepo wa elimu. Utakuwa stable. Upepo ukija umesimama, ninaamini hiki. Hiki ndicho Bwana alichoniambia. Huu ni udanganyifu. Nampenda Apostle Ndegi. Anasema huwezi ukajua noti bandia kama hujaijua noti original. Kwa lazima kwanza umfahamu sana mwana wa Mungu ambaye ndiye neno. Ukimfahamu sana utafahamu huu ni udanganyifu, utafahamu hizi ni hila, utafahamu ni ujanja, wanataka kuniibia hela zangu. Watu wanapanga mambo kimkakati. Watachukua nyumba yako, watachukua gari lako, watachukua kila balance ulionayo, watakuacha patupu na hauna kitu na hamna majibu, hamna mbingu. Inabidi usimame kwa sababu Roho Mtakatifu ni wa ajabu sana. Unapomfahamu sana mwana wa Mungu, Roho Mtakatifu sasa ndiye anayekupa ukweli wa jambo unaolisikia. Roho Mtakatifu ndo anaconfirm ndani yako kwamba hilo ni neno langu, kwa sababu tayari alishakufundisha. Ndio anasema nitakukumbusha yote. Nitakukumbusha yote niliyokufundisha. Sasa unapoona elimu ngeni, kwa sababu elimu sasa hivi ni nyingi, watu wa Mungu, ni nyingi, ushawishi ni mwingi. Lazima ujikite kwenye kumfahamu sana mwana wa Mungu ili usichukuliwe na wimbi la upepo wa kila elimu, kwa sababu litakuzoa, utajikuta huko kule, kurudi huku unahitaji si wimbi gani ambalo halipo. Wimbi hilo lilokupeleka ndio hilo hilo. Oh. Lakini namba 4, mambo ambayo utakayoepuka, namba 4, hautadanganywa. Hautadanganywa. Hautadanganywa wakati wowote na mtoa elimu yoyote. Yaani kabla hajamaliza wewe ushajua huu ni uongo na tayari una utawala. Hautadanganywa. Inafika mahali unajua Petro alikuwa anamjua Mungu, alikuwa anamjua sana. Kiwango Anania na Safira wakaja na uongo wao, wanataka kumdanganya mpaka mafuta, lakini yeye anajua na kuona kabla hujasema. Kwa inafika mahali tunapomjua mwana wa Mungu, hamna mtu hapa anadanganywa. Hata na mchumba hautadanganywa. Oh God. Kuna watu wataalamu wa kuharibu watoto wengine, wana maneno ya uongo. Acha wahubiri, lakini tu mtaani. Kuna mtu ameshachumbia watu 10, wote anawadanganya, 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 anawadanganya. My God. Mimi hapa kuna mtu aliwahi kujaribu kunidanganya. Tulikuwa Mbeya. Tukiwa Mbeya kuna baba tajiri. Tuko kwenye sherehe, ameiandaa tumwidike. Nikaitwa sebleni. Kuna baba, nikamkuta baba anaambia, oh, mimi unajua nimekupenda sana. Nimekufuatilia mwendo wako, tabia zako, nimekupenda. Nataka uwe mke wa mtoto wangu. Yaani baba anamkuadia mtoto wake.
Unanielewa? Lakini Roho wa Mungu ndani yangu, nimeijua kweli ya Mungu. Ndani yangu Roho wa Mungu akaniambia anakudanganya. Nikamtolea macho yule baba, ni tajiri. Akanidanganya, akaniambia harusi kiisha, anasema tutachukua ndege. Ndege miaka hiyo ya 80 na tutachukua ndege kutoka Mbeya kwenda Iringa. Kuna ndege. Yaani anakufanya wewe yani mchanga, anakudanganya akuchukue kwenye udanganyifu wake. Mimi Roho Mungu anaambia hakuna ndege ya kutoka Mbeya kwenda Iringa. Nikasikia ndani ya hasira Roho Mtakatifu, roho ya uharibifu iko ndani ya huyu baba. Baadaye nikaja kusikia anawadanganya wasichana wengi, amewaharibu wengi. Lakini kwa sababu ya kumfahamu Mungu, ule udanganyifu haukuwa na tija ndani yangu, hakukuwa na muunganiko. Ndivyo unavyokuona msichana. Hutakiwi kujuta baada ya tendo, unatakiwa ung'amue uharibifu on the spot. Mara unamuona mtu akiongea tunajua huyu ni mharibifu, kwa sababu msichana anapoingia kufanya tendo haiwi kama ni event, sio kama tukio. Ule ni utu wako, ni utu wako. Ndio maana hilo tendo likishafanyika, alafu ukapewa taarifa kwamba haufai, umekataliwa, na ukajua kwamba ni udanganyifu, inakuuma paka utumbo. Wengi huwa wanadanganywa, oh, nitakuoa, nitakuoa. Muoaji hatakiwi kukuingilia kabla hajakuoa. Hiyo ndio kanuni ya neno la Mungu mahali hapa. Haleluya. Muoaji hatakiwi kuingilia kabla hajakuoa. Hakikisha kwanza amekuoa. Nampenda Apostle Ndegi anasema, mtu anataka akuingilie. Kwa nini? Anasema nitajuaje kama kuna meno? Acha meno yawepo. Kama umenipenda utaniona meno yangu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unaepuka kudanganywa, unaepuka ulaghai wa wanadamu. Bwana asifiwe. Yamefika majira ya kanisa la Bwana kutoka katika uchanga, kukua katika Bwana, kumfahamu sana, kuwa watu vinara, watu wenye nguvu ya kuto kuchukuliwa na upepo wowote. Chochote kinachokuja kitakuta uko stable. Uko stable, utakuja na ushuhuda tu, watu wajue wewe ni msichana wa nguvu za Mungu, wewe ni kijana wa nguvu za Mungu, wewe ni mama wa nguvu za Mungu, wewe ni baba wa nguvu za Mungu. Nataka umpigie Bwana kelele shangwe. Naomba usimame, inua mikono yako. Sema Roho Mtakatifu. Sema tena kwa sauti, Roho Mtakatifu, haya ni majira yangu. Maana ule uwezo wa kupambanua mema na mabaya unatenda kazi ndani yangu, na hicho nikiashiria kwamba mimi sio mtoto tena, mimi nimeaminika ili niweze kutawala, ili niweze kurithi utajiri wa mbingu, hazina na amana za uweza wa mbingu. Hakuna kitu ambacho nakimiliki ambacho hujakiachilia kwangu. Ee Roho Mtakatifu, ukuniita niwe mtumwa, hivyo ninakataa huu mpaka niliojiwekea wa kutokukua, ninaukataa leo. Nakataa kuwa mtumwa asiyeweza kumiliki miliki zake. Nakataa kutokuaminiwa.
Roho Mtakatifu, nakataa leo kuchukuliwa na hila za watu na ujanja na ulaghai na mikakati ya wanadamu ili wanitoe katika njia ya kweli. Roho wa Bwana, macho yangu leo yauone utukufu wa kukua kwangu. Leo ninataka kukua, ninataka kukua, ninataka kukua. Na sasa natangaza kwamba niko tayari kukufahamu sana, kukufahamu sana, kukufahamu sana. Nami nakataa chochote kinachonizuia kukufahamu sana katika jina la Yesu. Naikataa na kuichukia roho ya dini katika jina la Yesu. Ninakataa kila madhabahu ya mazoea. Ninakataa kila madhabahu ya kuridhika. Ninakataa kila ngome kwenye fahamu zangu, elimu yoyote isiyotokana na elimu ya Mungu. Nakataa roho za vinyago, chochote kile ndani yangu kinachochukua nafasi ya Mungu. Anza kukataa mwenyewe, anza kukataa mwenyewe katika jina la Yesu. Anza kukataa mwenyewe. Nataka utangaze, nataka utangaze leo. Ni majira yako kukua, ni majira yako kukua. Usiombe kwa mazoea, usiombe kwa mazoea, usiombe kwa mazoea. This is the battle for the church. This is the battle. It is a battle. It is a battle for the sons of God. Hii ni vita kwenye ulimwengu wa roho. Ni vita kwenye ulimwengu wa roho. Itoshe, itoshe. Itoshe, itoshe. Nimetaka kuwa mrithi. Ninataka kuwa mrithi. Nataka kuaminiwa. Nataka kuwa master of everything. Nataka kutawala.